Mperwa Sahani, ni mkazi wa Nyamigogwa,
Ni nani wa mtoto?
ni mama wa mtoto.
Ilikuwaje?
Niliamka asubuhi nikawakorogea uji wakanywa. Baada ya hapo nikaenda kilioni, kulikuwa na kilio. Kaenda huko saa 4, ilipofika tena saa 7 nikarudi nyumbani, maana nina katoto kachanga. Kafika nyumbani nikaanza kufua madaso ya mtoto. Nilipofua hayo madaso bado nafua, kakafika katoto ka shemeji. Kasema mama, kule Nkei amechinjwa. Akauliza wapi? Peleke. Kakimbia ghafla sasa kanipeleka mpaka alipokuwa mtoto. Kafika kweli nikamuona mtoto wangu amelala chali, amekatwa shingo. Alipokatwa shingo na mimi nikafika ghafla nikambeba, kambeba begani. Nakuja naye nyumbani. Napiga mwana sasa hapo. Napiga mwana, majirani baadaye wakafika, kakuta mtoto wangu nimembeba mkononi. Kasema mama, imekuwaje? Nimekuta mwanangu amechinjwa. Wakambeba tu na kumpeleka ndani.
David William, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale. Tumefika hapa Shabaka kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la kuuawa kwa mtoto Nkiya Blandus ambaye ameuawa kwa kuchinjwa katika mji huu. Ni tukio ambalo limetushtua sana kama uongozi wa wilaya, lakini na wananchi vile vile. Tukio baya sana. Tunaendelea kufuatilia ili kuona kitu gani kilichotokea, na hasa hasa kikubwa zaidi ni kuwafahamu waliohusika na tukio hili baya. Mtoto huyu ni mtoto ambaye alikuwa anategemewa na familia, lakini vile vile na taifa kwa ujumla. Miaka 2 bado ni mtoto mdogo. Lazima kuna sababu iliyofanya mtoto huyu achinjwe. Hizo sababu tutazijua. Ni tukio baya kama nilivyosema, na mimi nalaani sana tukio hili, nalaani kwa nguvu zote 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 kabisa, na kwa uzito huo huo nalielekeza jeshi la polisi kufanya kila linaloweza kuhakikisha kwamba wote waliohusika na tukio hili baya wanakamatwa na wanapelekwa mbele ya sheria. Lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi wa Shabaka na wananchi wa maeneo mengine kuepukana na tabia kama hizi. Ni tabia mbaya sana ambazo tunaweza tukasema sehemu zingine zinahusishwa na masuala ya kishirikina na masuala mengine. Lazima wananchi wachukue tahadhari ili matukio kama haya yasitokee tena. Niseme tu kwamba ni tukio ambalo limetusikitisha sana kama wilaya ya Nyang'hwale, na tunatoa pole kumpoteza huyu mtoto mtoto mdogo sana, malaika wa Mungu. Tukio hili ni la kipekee, ni la kipekee kwa sababu hatujaona katika wilaya ya Nyang'hwale tukio la kuchinjwa binadamu namna hii kama mnyama. Ni tukio la kipekee ambalo na sisi linatutafakarisha, tunajiuliza kwa nini mpaka limetokea kwa mtindo huu. Hatujui. Kwa hiyo ni swala ambalo bado tunalifuatilia na tunafanya uchunguzi wa kina kupitia jeshi la polisi, na wananchi nimewaomba watupe taarifa zitakazosaidia kupatikana kwa hao wahalifu ili waweze kufikishwa kwenye mbele ya sheria.
Nizungumzie upande mwingine kwamba tatizo linapotokea sasa, ukatili umefanyika kwa mtoto, taasisi zinazohusika na kuchukua hatua stahiki za kushughulikia waliotenda ukatili zikae kwenye nafasi yake kikamilifu. Uchunguzi wa kina ufanyike na waliochukuliwa na waliotenda vitendo vya ukatili katika uhalisia wachukuliwe hatua ili iwe fundisho kwa wengine.
Kumekuwa na malalamiko mengi, wananchi wanalalamika kwamba watu wanafanya mambo ya ajabu, lakini akifika polisi, akifika mahakamani wanaachiwa kwa dhamana. Na sasa pia ni wakati mwafaka wa taasisi husika na swala zima la uchukuaji wa sheria kufikiria kama je, kuna umuhimu wa kutoa dhamana kwa watu wanaotenda vitendo vya ukatili kwa makusudi au kuchukua hatua yote ambayo mwisho wa siku jamii ikiona itasema kweli taasisi zinazohusika na uchukuaji wa hatua za kisheria zinatekeleza majukumu yake katika mahali ambayo ni rafiki, salama na kuhakikishia usalama wa kila mmoja katika jamii yetu dhidi ya vitendo vya ukatili na masuala yote ambayo ni ya kuumiza katika kuishi kwetu kama wanadamu ndani ya jamii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.